Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Samburu wametoa wito kwa serikali kuharakisha uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwakilishi wadi wa Ang'ata Nanyekie Paul Leshimpiro. Diwani huyu aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo kwenye barabara kuu ya Maralal kuelekea Baragoi miezi mitatu iliyopita. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Asante sana Senior Chief Lemedero, asante kwa maongeo.
Miezi mitatu iliyopita msiba ulilifika bunge la kaunti ya Samburu, maisha aliyekuwa mwakilishi wadi wa Ang'ata Nanyeki yakisitishwa na wahuni walioaminika kuwa wezi wa mifugo. Mwenda zake alivamiwa na kuuawa barabarani akielekea nyumbani kwake, na hadi leo kitendawili kinachozingira kifo chake hakijateguliwa.
Mheshimiwa Leshimpiro ambayo aliuawa, na tuliambiwa na serikali kwamba watafanya inquiry, na mpaka sasa hiyo inquiry imesimamishwa, hatujajua imeelekea wapi. Na ningependa sana binafsi kujua serikali imefika wapi, kwa sababu kitu ikianzishwa hata kama haijaisha, mnaambiwa imefika hapa na tumepata hii, hatujapata hii.
Wawakilishi wadi hao wamesema mauaji hayo yamesalia kuwatia hofu wengi wao na pana haja ya uchunguzi kuharakishwa.
Need only the government to speed up this investigation so that we know who killed the nini, kwa sababu familia yake pia wameishi wakiwa na wasiwasi, wanataka kujua haki ya kupewa haki huyu ambaye ameuawa, na pia tunaona maybe in future one of us will also follow the same thing. Kwa hivyo we fear.
Kwa sababu uchunguzi uharakishwe kwa sababu tunajua tulikuwa tumepatia government inspection ifanyike, iharakishwe.
Kwa sababu haya mambo yako katika mbele ya national government na walikuwa wanafanya uchunguzi wao. Tunataka tu huo uchunguzi uharakishwe ili sisi pia tuweze kutulia, kwa sababu tunajua jinsi ambayo hiyo kifo haikuwa kifo ya kawaida na tunajua uzito wake, kwa sababu wale wanasubiri na sisi pia kama wabunge wa County Assembly tunasubiri kujua matokeo.
Kamishna wa kaunti ya Samburu John Cheruiyot amewataka wawakilishi wadi hao kuwa na subra hadi pale uchunguzi utakapokamilika.
Uchunguzi unaendelea, na kama mambo inaendelea iko kwa uchunguzi, sisi tunangojea. Ningewaomba viongozi tungojee, uchunguzi unaendelea, itafika wakati itatolewa mahali itakuwa imefika. Kwa hivyo kwa sasa tunasema kwamba uchunguzi unaendelea.
Kifo chake kiliwachochea wakuu wa usalama na ujumbe wao kuzuru kaunti ya Samburu na kuahidi kufanikisha uchunguzi kikamilifu. Mauaji hayo yanasalia kovu linalovuja kwa bunge hili, wawakilishi wadi wakitaka mchakato wa uchunguzi kuweza kuharakishwa ili kitendawili kinachozingira mauaji hayo kuteguliwa na kurasa ya mauaji hayo kufungwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, majengo ya bunge la kaunti ya Samburu.